Jipime, uwe mtoto mzuri ambaye unafaa kutengenezwa, usiwe mtoto tu ambaye uko huko tu haueleweki. Baba mama yako hana shida kutengeneza wala hakutumi kokote, lakini ukifika pale kakaa, vipi, umekuja na sukari mwanangu, haya tupike chai tunywe. Kisha kujua hii toto hapa sina hata sina toto na kokoro tu, nimetoa magonjwa tumboni, alhamdulillah rabbil alamin, ugonjwa umetoka. Mungu, napataje mimi mtoto wakati mke wangu ni tasa na mimi mwenyewe nimefika katika umri wa mwishoni mwishoni kabisa, napataje mimi tena mtoto? Mungu akamjibu kwa kumwambia qala kadhalika, akamwambia ndo kama hivyo Mungu wako amesema. Nini amesema? Qala rabbuka huwa alayya hayyinun, jambo hilo kwangu mimi ni jepesi mno, wala si gumu la wewe kupata huyo mtoto. Nitaumba kutokana na watu wawili wakubwa, nitawatengenezea mtoto, watakuwa na mtoto. Na kufanya hivyo kwa Mungu ni jambo jepesi sana. Kwa nini? Wakad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, mimi wewe nimekuumba baada ya kutokuwepo na wala haukukuwa na taarifa yoyote kwamba tutatengeneza mtu atakuja duniani atakuwa Zakaria. Sikwambii wewe tunaanza kutoa taarifa kwamba tutakupa mtoto na mtoto huyu mwite Yahya. Na mimi Mungu naweza kumuumba Yahya kutokana na nyie wewe na mke wako. Kun fawasilatul khalqi lisaghiri walkabir waljalili walhakiri wahida, njia ya kupata mtoto kwa mwanamke au watu wazima na kwa vijana ni moja tu, mtukufu na mtu dhalili, njia yao ya kupatikana ni moja tu, ambayo ni kun fayakun, kusema tu kuwa mtoto basi anakuwa mtoto. Kwa hiyo si jambo ambalo litashindikana kwa sababu ya uzee wenu, bali ni jambo ambalo litawezekana. Sawa. Qala rabbi ij'al li aya, nitafutie, nipe alama ambayo tadullu ala hamli mraati, ambayo itajulisha mimba ya mke wangu. Sawa, ambayo itajulisha mimba ya mke wangu. Ni dalili gani hiyo? Qala ayatuka an la tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, alama yake kama mkeo ukapata mimba, tutakuzuia wewe, hutokuwa na uwezo wa kuongea na mtu. Unataka alama, utapata wewe mwenyewe. Tutakuzuia wewe ndani ya siku 3 mfululizo, kila ukitaka kuongea na mtu huwezi, sauti haitoki, kila kitu afanye. Unataka alama, itapitia kwako. Sawa? Ayatuka an la tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, alama yako wewe hutoweza kuongea na watu kwa muda wa siku 3 mfululizo. Hiyo ndiyo itakuwa alama yako. Kama unataka alama, Tutakupa sisi alama hiyo kwamba hutaongea na watu siku tatu, hutopata nguvu ya kuongea nao mchana na usiku. Wa anta sawiyul khalqi, na hali ya kuwa wewe upo katika jumbile lako la sawasawa kabisa, sio mgonjwa, hauna tatizo lolote. Sawa. Laisa bika harasun wala illa, utaposhindwa kuongea na watu, wewe sio bubu na wala hauna ugonjwa wowote. Utazuiwa ulimi wako kuongea pasi na maradhi yoyote. Na kweli hubisa lisanuhu fakana la yastatiu an yukallima ahadan, ulimi wake Mungu akaufunga akawa hawezi kuongea na mtu yoyote. Wa huwa ma dhalika yusabbihu wa yakrau taurata, pamoja na hayo anaweza kuleta tasbihi, pia anaweza kusoma Taurati. Kusoma anaweza, ndio kuleta tasbihi anaweza, ulimi unaruhusu. Kuongea na mtu hapana, ulimi unagoma. Sawa. Lam yakun al-injili dhahara ba'da lianna hadha kabla wiladati Isa, kipindi hicho Injili haikuwepo kwa sababu wakati huo ilikuwa kabla ya, sawa, kabla ya kuteremka Nabii Isa na kupewa hiyo Injili yenyewe, kabla ya kuzaliwa kwake. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, alivyoona hawezi kuongea akatoka kwa familia yake kwenye mihrabu akaenda kujitenga sehemu nyingine. Faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya, akawapa ishara watu wake walete tasbihi tu asubuhi na jioni. Kuongea hawezi, akitaka kuongea lazima aongee kwa ishara tu. Qala ayatuka an la tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza. Katika sura ya Al-Imran ndio Mungu alimwambia hutoweza, dalili yako kujua mkeo kama mimba kishapata, ile kuona wewe huwezi kuongea na watu kwa muda wa siku tatu isipokuwa kwa ishara tu, illa ramza, isipokuwa utaongea nao kwa ishara. Ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu. Tayari Yahya amezaliwa kisha kuwa mkubwa na anaambiwa achukue kitabu. Katika maneno kuna nini? Kuna harfun wa takdir, kuna kuondoshwa, maneno yameondoshwa. Hayapo hapo, kwa sababu nitakupa mtoto kweli, dalili za mimba zimeonekana, kashindwa kuongea na watu siku tatu, ndio kazaliwa mtoto ndani ya siku tatu? Hakuna mimba ya siku tatu, ndio. Lakini tunaonyesha hapa baada ya huyu bwana kufunguka na ulimi wake tayari Yahya anapewa kitabu. Tafsiri yake nini? Maneno yameondoshwa. Tunaita mukhtasar. So umeona hapa Nabii Zakaria akataka dalili ya nini? Ya ujauzito wa mkewe baada ya kuambiwa atapata mtoto. Lakini tangu kuonekana dalili zake ndio mpaka kuzaliwa mtoto mpaka malezi yake hayapo. Tunaambiwa tu Musa tukamwambia nani? Tukamwambia Yahya achukue kitabu, yani asome dini, atumikie dini. Tayari kisha kuwa mkubwa anatumikia dini sasa. Maana kwenye maneno hapa kuna nini? Kuna hafu, maneno mengi yameondoshwa. Huu unaitwa muhtasari. Wewe tosheka kwamba tuna Qur'an yote imekusanywa katika alhamdu na alhamdu yote imekusanywa katika bismillah. Ndio. Fikiria hiyo, ona muhtasari huo umetengenezwa vizuri, ni short. Lakini utaangalia aya nyingi za muhtasari. Kwa mfano Hebu nenda kwenye aya za mirathi. Aya za mirathi ziko tatu tu, ndio 111, 11 mpaka 12 surati Nisa, na 176 surati Nisa. Ni aya tatu tu, lakini vimetungwa vitabu mashehe chungu mzima, ndio vya kuzungumzia mirathi kwa sababu ya aya tatu tu. Unaelewa vizuri eh? Kuna mijeledi mmoja katunga kitabu cha mirathi mijeledi 15. Nazungumza mirathi, ya mirathi yake inachambua aya tatu tu. Sasa ukiwa shehe afu hujui kuandika muhtasari, aibu. Inabidi ujitathmini eh? Si ndio? Kwa sababu umesoma system ya ikhtisari. Yaani ndio maisha yako yote umesoma ikhtisari. Kufupiliza mipango ile habari. Ndio. Kwa hiyo ukiwa shehe ujiandae ujue kuandika muhtasari. Sasa damali. Si ndio? Tuko pamoja? Wa atainahu al-hukma sabiyya. Na tukampa hukumu Yahya akiwa bado kijana mdogo. Baada ya kumwambia Yahya khudh al-kitaba bi aya Yahya khudh at-taurata bijiddin wa ijtihad. Soma Taurati kwa jitihada kubwa. Ndio. Maana itumie Taurati. Na kisha someshwa Taurati anaijua vizuri. Anaambiwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Tulimpa Yahya hikma akiwa bado rajahat al-aqli mundu saghar. Maana tulimpa akili kubwa tangu akiwa mdogo, ana ufahamu wa kutosha. Panaelezewa kwamba kuna vijana walisema kumwambia Yahya, idha bina nalabu, walimwambia twende na sisi tukacheze. Fakala lahum, akamwambia malabu khuliqtu, sikilizeni nyinyi, mimi sikuumbwa duniani nije kucheza bwana, tangu niko mdogo hivi. Wama lillaib khuliqtu, mimi sikuumbwa kuja kucheza. Wakila ati nubuwa utiya nubuwata mundu sughri wal awwal adhhar kala tawri, tangu amepewa utume tangu mdogo tu, kijana mdogo akapewa utume. Atainahu ilfahmi likitabillah fi hali sibahu, tulimpa kufahamu vitabu vya Mungu katika hali yeye yupo katika utoto na kabla ya kubaleke kwake. Wa hanana min ladunna wa zakatan, tulifanya hivyo kwa sababu kutokana na huruma kutoka kwetu sisi kwa wale wazazi wake wawili, ili wasipate tabu ya kulea mtoto huyu. Washakuwa watu wazima mno. Ndio mtu mpaka miaka 98 mama hajapata mimba na baba hajawahi kuweka mimba mpaka miaka 120. Leo Lulu anasema ushazeeka, bado tafuta mwali ulete watoto, sifungie kiwanda hicho kabla wakati wake. Ndio nataka kufunga viwanda, mimi mzee sasa, mzee uko wapi bwana? Ndio tafuta mwali society, sawa? Waje wengine watoto. Unaweza kupata kama kini Yahya, ukapata kini Yahya, inawezekana ikatokea hilo. Unaona, ukapata kutoka mshehe muhimu sana akawa mkubwa. Ndio unajiona umezeeka bwana, tafuta kijana, hata kutafuta godogodo. Acha mpango hiyo. Hata majani mabovu unatupu ndani, hamna hata mmoja atakayebeba mwenzake akiugua. Silete godogodo ndani, siku ile kilo tunaita godogodo, zee unaleta ndani na nini? Tafuta kukuchemsha akili, yani akili yako rudi kwenye ujana. Unaota kabisa hapa nisipokomaa hapa hiki kimwali kitabebwa hiki. Sasa lazima ukisikia tu bwana dawa heshima ya usiku inaona panga foleni. Inaitwa akili inachangamka hiyo. Lazima utafute hela kutafuta heshima ya usiku. Ndio. Ungekaa hivi hivi, vijana bwana, wewe huyo unakatiza zako. Kumbe una jambo nyumbani kwa lazima. Msiogope ogope, lakini ngatanda bado wakati wenu. Usitafute godogodo bwana. Hata mtume, mtu mmoja alivyooa akamuuliza, atazawajta bikran am thayyiban, umeoa kisichana au mtu mzima? Akasema nimeoa mtu mzima. Mtume akakasirika, akamwambia ala bil bikra, kwani usioe msichana unaoa mzee mzee ya nini? Mimi mwenyewe bado nishaza. Ujinga huo wewe. Unaoa wazee, oh wasichana, oh wasichana, wasichana, unaoa wazee unapeleka wapi? Mtume anamkataza mtu, ndio au sio hivyo? Hadithi haiko hiyo, sio dama ipo hivyo. Ipo hivyo.
Ambia Allah bil bikra tulaibu watu tulaibu, unapata nafasi ya kucheza cheza na wewe, unarudi ujana. Wewe ushakuwa mzee, utafuta mzee mwenzako. Mkikaa pale mnatengeneza nazari tu kila wakati, mnaogopa kufa. Mambo gani haya? Ukiugua kidogo tu unatoa usia. Nini bwana? Tafuta wakati ukiugua unasikitika, mimi mke wangu nitamwachia nani huyu? Maana yake mke wazee watupu unaanza kutoa usia, mimi nikifa bibi yenu huyu mumlee vizuri huyu. Kafanya mambo mengi sana. Haya. Tafuta kuchangamka. Wewe unaumwa na kunyosha uji. Yeye mwenyewe mzee atakuinua kichwa kunyosha uji. Wote wazee watupu, hakuna kuinua mwenzake. Atakusumbua watoto bure hapo. Allah bil bikra tulaibu watu tulaibuka. Kwa nini usioe msichana kasichana unacheza cheza nacho? Sawa, acheni kujizeesha. Mwanamume anazeekaga. Hata Haruna Rashid siku moja katika matembezi yake akamkuta mzee mmoja mtu mzima sana, kisha fika miaka 80 na upukupuku huko, yuko shambani anapanda mitende yake. Haruna Rashid akasimamisha msafara, sasa angalia mjinga huyu. Haruna Rashid alikuwa ndo rais, ndio kiongozi wa Waislamu kipindi hicho. Hebu simamisheni kwanza, huyu mzee mjinga kweli. Akashuka akamfuata, akamwambia wewe mzee vipi, unapanda mitende leo? Kama hata haraka mimi nalombe. Ushamaliza miaka mingapi? Qala 80 sana. Ameshamaliza miaka 80 na zaidi. Akamwambia atadri an takula min thamari hadha an-nakhla wa anta ta'rifu annahu la ta'mil illa ba'da sanawati nadida. Unafikiri utakula matunda ya mtende huu na unajua mtende huu hauzai isipokuwa baada ya miaka mingi mno ndio unazaa, miaka 10 kwenda mbele huko utakuja kuanza kuzaa. Wewe tayari umri umekwenda huo. Akamwambia lau fakara abau hakadha la dhaat al-abna, na kama mababa zetu wangefikiria kwamba watakufa wasifanye jambo, basi sisi tusingekuwepo watoto. Mfalme akaona maneno ya akili sana, akasema zi. Mfalme akisema zi, maana yake utoke mzigo, utoke fedha, apewe yule mtu, tufanye jambo la maana. Waarabu watumia neno zi. Kwa hiyo akasema zi, akapewa pesa ya kutosha. Yule mzee alikuwa na akili na maarifa makubwa, akamwambia inna nakhala la ta'milu illa ba'da sanawati nadid. Mfalme, unatambua mtende hauzai isipokuwa baada ya miaka mingi, walakini nakhli fakad hamala yauma zar'ihi, lakini mtende wangu mimi umezaa yauma gharsi, siku ile naupandikiza umezaa hapo hapo, au kusubiri miaka mingi, umezaa hapa hapa, napandikiza na huku unazaa. Wana mzee kwa hadhik. Chungeni sana na hawa wazee, wana matatizo yao, watakuvurugeni akili zenu. Unaona? Anamwambia huu umezaa sasa hivi napanda, yani huku unachomeka huku unazaa. Maana yake mfalme anatoa hela za kutosha, mzigo kusikia zini, mzigo wa kutosha. Maana yake anasema ni mzigo wa kwanza ulifika dirham 12,000. Dirham 12,000, dirham moja maana yake ni gramu 4 na robo, fanya mara 12,000. Umeelewa mzigo eh? Umeuona eh? Zaidi ya kilo 20 za dhahabu. Unasemaje? Hiyo mitende hata kama ingezaa thamani hiyo kubwa yote singefika eh? Maneno yale mfalme akamfurahisha tena akasema tena zihi, mpeni tena mzigo mwingine. Akapewa mzigo mwingine wa pili. Na mzee akamwambia ayuha al-amirul mu'minin, ewe kiongozi wa Islam, fa inna an-nakhla ya'mil ba'da sanawati arida, mtende unazaa baada ya miaka mingi, tena ikifika katika kuzaa kwa mwaka unazaa mara moja tu, lakini mtende wangu mimi siku ya kupandikiza umezaa mara mbili. Mfalme akafurahia akasema zihi, mpeni tena mzigo. Hapo alipopewa mzigo mfalme akaondoka, hakutaka tena mazungumzo ya pale kusikia tena. Akawaambia watu intaliku wa illa nafada ma ladaikum, tuondokeni, la sivyo tutamaliza mizigo yote hapa. Kwa hiyo mzee hatari. Uchawi wa maneno, fa inna fil kalami la sihrun, hakika katika maneno kuna uchawi. Yani unamvuta mtu atoe vyake kwa maneno tu. Inna fil kalam la sihrun, hakika katika maneno kuna uchawi, yani kuna maneno ya kuvutia. Sihrul kalam, sihrul kalam ashal min as-sihri shaitan. Ndio uchawi wa maneno ndio uchawi mkubwa zaidi kuliko uchawi wa shetani. Huo uchawi wa kurogorogo wa wanga mdogo sana kuliko maneno, kwa sababu maneno, ukiongelewa maneno unatoa pesa mwenyewe. Hata ukienda mahakamani, nimedhulumiwa, si ulikubali mwenyewe biashara, sio umedhulumiwa vipi? Umeona hiyo? Mlielewana ukakubali umetoa mzigo, kwani ulazimisha? Hapana. Alienda benki, benki zimeenda kutoa mwenyewe pesa. Sasa tatizo liko wapi? Na sio ndio biashara, biashara umeiona eh. Sasa kumbe sawa, maneno sawa, kama vile anasema sihru aba al-ita, sihru aba al-ita, Uchawi wa kuwapa wazazi wako ili warogeke ni kuwatumikia, al-ita wal ihsan, ndio uchawi wa wazazi wako. Ukitaka kuwaroga wazazi wako, usitafute mganga, eh? Watumikie, wahudumie wazazi wako, ndio, na wape vitu vidogo vidogo, sawa, wape. Ndio uchawi wa wazazi eh? Ni kuwapa tu. Naelewa vizuri? Usipike mkala wote au umekufa hiyo. Wazazi hawataki hilo, eh? Wape, wapikie, kama umeamua kuwapikia kwa kuwapenda wapikie, lakini wape. Yaani wanakula kwako kila kitu, wanakula nyumbani kwako, lakini ukifika asubuhi unampa baba 5,000 yako, baba 5,000. Kama uwezo wako mdogo, japokuwa kwa mwezi, baba 20,000 yako au 10,000 yako, baba mama 10,000 yako hii, alafu unafanya mambo yako mengine. Ukikaa mwezi au siku mbili umepata hela tayari imeingia ingia, baba 2,000, mama 2,000, tulia. Amjui nyinyi kukaa na wazee wenu, wakawa na akili zao zote zikawa zinakuja kwako wewe tu, akasahau watoto wengine wote, akabaki wewe tu. Ndio hivyo tu, atasahau watoto wote, mtoto utakuwa wewe peke yako. Umeona hiyo? Yaani pengine wala hakuoni, umekaa hapa Dar es Salaam, uendi kwake wala ukanyagi, ndio. Lakini wewe sasa swala ya simu kila siku muamala kwenye simu yake, anamwambia mjukuu wake, hey, message ya nini? Baba mdogo kutumia hela au baba mkubwa kutumia hela. Anacheka peke yake. Watu wakipita babani, vipi unacheka nini? Bwana, tumezaa wengine sisi bwana, sio kama watu wengine mmeokota tu watoto. Ndio wewe ukisikia mtu jeuri kapata huyo, usipopata kwa jeuri unakuwa kiburi tu. Ndio hakuna maskini jeuri, maskini hawezi kuwa jeuri. Unakuwa jeuri una wewe unakuwa kiburi tu. Umeelewa vizuri eh? Masikini hawezi kuwa jeuri, maskini anakuwa kiburi, hawezi kuwa jeuri maskini. Una chochote unakuwa jeuri, jeuri unapataje? Wa kana taqiya, na alikuwa ni mja mwema, muttakian lillah, mwenye kujilinda kwa sababu ya Mungu. Itaka ndio ni wako yake, sawa, ikatengeneza kezana nini wa iftala, ndio biziadati al-alif kabla fa'ul kalim wa ta'u ba'da fa'ul kalima, fasara kalimati iutaqa if'ala fahudhifa alwaw, ndio faudkhila alwaw fi ta fasara kalimati ittaqa, ni yule ambaye amejilinda na kitu. Atakwa huwa alwiqaya, kutengeneza gadi usipate madhara, sawa eh? Kwa hiyo gadi usiadhibiwe na Mungu ni nini? Ni kufanya twaa. Hiyo ndo gadi ambayo umeitengeneza, uzio wako umetengeneza ukuta, sawa. Wakaya kiki linda, sawa, hifadhi kitu kisipate madhara. Inaelewa vizuri eh? Wabaran biwalidayhi, na alikuwa mwema kwa wazazi wake wawili. Ili upate kheri, ukae mahala salama, kuwa mzuri kwa wazazi wako, sawa eh? Na ukitaka kuwa mzuri waroge tu, na kuwaroga kwake sio kuenda kwa mganga, kwa sangoma eh? Wafanyie huduma, sawa eh? Wahudumie wazazi wako, ndio anasema rahima anfu rajulin, ndio wajada abawaihi walam yudkhiluhu aljannata, yani amefeli mtu ambaye kakuta wazazi wake wawili alafu wazazi wake wawili hawakumpeleka peponi. Yani una wazazi alafu hawakupeleka peponi, umepata mtihani. Nataka kuona pepo kama wazazi wako wanapeleka peponi, angalia tangu duniani furaha yake, furaha ya mzazi wako wewe unavyofika, ndio anavyojisikia, ana uwezo wa kupa mambo yake mengi, anakueleza kila jambo, anakuamini ujue. Unaelewa vizuri eh? Anakuita na kueleza kadha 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 kadha. Tengeneza bahati hiyo. Yaani ukiona unaenda kwa wazazi wako hawakuelezi mambo muhimu, anakuza juu kwa juu, shamba letu limeisha kule, ndio maana nakupa wewe tu. Kwa sababu akisha kujua akili yako mahali tu. Kwa hiyo bora kuelekeza mipaka ya shamba basi. Umeelewa vizuri eh? Kajua wewe akili yako mahali tu, kwa anakuelekeza tu mpaka wa mashamba tu basi. Ataishia hapo tu, mpaka wa mashamba utaelekeza vizuri.
Ndio. Wala kuhimizi, mbona kwa mjomba wako uendi, kisha kuona wewe chizi tu. Yaani ukiona mama yako au baba yako akuulize kwa baba yako mdogo mbona hujaenda, kwa dada yako kule hujaenda, ujue kisha kuona mtoto hamna kitu. Sawa? Mzazi wako ambaye tayari kesha kuweka kwenye nafasi fulani, ukifika tu atakwambia kwa mjomba wako hujakwenda, kwa binamu yako kule hujafika, ndio eh? Kwa kaka yako kule hujaenda, ujue huyu ana akili. Hebu unamwona kaka ndugu yako ana suruali, hebu mtafutie suruali ndugu yako, ujue huyu mama huyu kanielewa mimi, ananifahamu, ananitaka. Lakini ukifika pale kaka, vipi? Umekuja na sukari mwanangu? Haya tupike chai tunywe. Kisha kujua hii toto hapa sina hata sina toto na korokoro tu. Nimetoa magonjwa tumboni huko, alhamdulillah rabbil alamin, ugonjwa umetoka. Jipime. Mama yako awe na nafasi ya kukuuliza, kwa nini umefika hapo hujaenda kwa mjomba wako? Kwa nini tangu umefika hapo hujaenda kwa shangazi yako? Kwa nini tangu umefika hapo anakakuona wewe ni mtoto mzuri, unafaa kutengenezwa. Ndio. Umeelewa vizuri? Uwe mtoto mzuri ambaye unafaa kutengenezwa. Usiwe mtoto tu ambaye uko huko tu haueleweki. Baba mama yako hana shida ya kutengeneza wala hakutumi kokote. Wabarran biwalidayhi walam yakun jabbara nasiya, na ni mwema kwa wazazi wake wawili, na wala hakuwa yeye jabbara nasiya, hakuwa mwenye kibri na asu. Asia nini maana ya aswa? Aswa ni albu'du anhum, kuwa mbali na wao. Sawa? Yani mtu akujitenga mbali na wazazi wake lazima au bikurbi. Jabbara nasiya, alikuwa mwema cha Mungu, muhsinan ilaihima, mwenye kufanya wema kwa baba yake na mama yake. Walam yakun mutakabbiran asiyan lirabbih, na wala kwa mwenye kiburi, mwenye kumwasi Mungu wake. Wasalamun alayhi yauma wulida wa yauma yamut wa yauma yub'athu hayya, na amani iende kwa Yahya tangu siku amezaliwa na siku aliyekufa na siku atakayofufuliwa akiwa hai tena. Salamun alayhi min Allah min hini maulidihi ila hini mabathihi, amani kwake yeye tangu kuzaliwa kwake mpaka siku ya kufufuliwa kwake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuwa na taa na kuwasikiliza wazazi wetu na kuwa nao karibu kwa wakati wote ule, kwani ni jambo muhimu, jambo ambalo litatufikisha kwenye maeneo salama.